Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, karibu katika taarifa mbalimbali za kimichezo kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Timu ikiwa imesafiri tayari iko kule Lubumbashi jijini Congo. Tunaambiwa hali ya hewa ni tulivu kweli kweli. Mimi pamoja na mchambuzi wangu pia tumefunga safari kuifata Young African ilipo, kuletea taarifa zote zitakazojiri katika mchezo huo. Moja ya mchezo muhimu kweli kweli kwa Young African, hawahitaji kupoteza mchezo huo kwa namna yoyote ile. Leo tunazungumza na mchambuzi, yeye atatuambia tathmini ya mchezo wa Young African dhidi ya TP Mazembe, pia kikosi ambacho kimekwenda, tunaambiwa John Bareke au Jean Baleke yeye hajakwenda na kikosi cha Yanga ambacho kimesafiri, jina lake halipo. Nini hatma ya Jean Baleke na nini hatma ya kikosi cha Yanga ambacho tayari kiko jijini Lubumbashi? Tutakwambia hapo baadaye hoteli gani Young African wamefikia, hoteli hiyo ina hadhi ya nyota ngapi, na kwa jijini Lubumbashi hoteli hiyo kiusalama ikoje? Sisi bado tupo huku Kongo tukienjoy mazingira mazuri kweli kweli. Ndugu yangu, kama unavyoona mazingira ya Kongo, kuna wadada warembo kweli kweli ambao wanachanganya ya Kifaransa na Kikongo. Utaondoka bila mke shehe wangu.
Mazingira ya Kongo ni mazuri, ni mazuri sana sana. Kuna kama ulivyosema ndugu yangu, maana ndugu yangu wewe ni mtu wa watoto wazuri, lakini sasa sidhani kama anaweza akawazidi wale wa kwetu kule sehemu za nani za Singida Singida Manyoni hizi.
Okay, tathmini yako kuelekea mchezo huu, Jean Baleke ameachwa Tanzania, Young African ikiwa imesafiri. Nini hasa tuanzie hapa?
Tukianza na Jean Baleke, mimi nahisi ni sababu ya yeye kuachwa, hayupo kwenye mfumo wa kocha na hayupo kwenye malengo ya timu ya Yanga, kwa sababu ukiangalia kikosi kilichoenda ni kikosi ambacho ni kile kile ambacho wakina Chama, wakina nani, wakina Pacome, kina Aziz Ki, kina Dube, lakini tukiangalia yeye Jean Baleke amebaki.
Pacome, Aziz Ki,
Sasa tukifuatilia kwa haraka haraka kwamba sababu ya Jean Baleke kubaki labda ni mgonjwa, hapana. Tumejaribu kuulizia kwa viongozi na madaktari wote wa Yanga wamezungumza kwamba Baleke sio mgonjwa na hana hitilafu yoyote ya mwili. Sasa tukija kuangalia kwa haraka haraka ni kwamba kwa jinsi tunavyoona hapa Baleke hayupo kwenye system ya mchezo wa Yanga.
Okay, Yanga wanakwenda kucheza na TP Mazembe. Ukiangalia uwezo wa TP Mazembe umeshuka, lakini bado ni haimaanishi kuwa TP Mazembe itakuwa dhaifu. Moja ya mchezaji hatari kabisa raia wa Kongo Philippe Kinzumbi. Mchezaji huyu alihusishwa na kuja Tanzania, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Namna gani Yanga wanakwenda kuingia katika mchezo huu ambao TP Mazembe nao wanauhitaji mchezo huu? Katika kundi Yanga na TP Mazembe wanashika mkia.
Tukiangalia kwa kwanza kabisa kwenye umuhimu wa mechi, kila mtu hii mechi ina umuhimu. Kila mtu hii mechi ina umuhimu, na hususan kwa Yanga kwa sababu Yanga hajapata pointi hata moja mpaka sasa hivi na ameshacheza michezo miwili, michezo miwili yote amepoteza, amepoteza nyumbani na pia amepoteza ugenini. Kwa hiyo kwake yeye naweza nikasema huu mchezo una umuhimu mkubwa sana, yani kwamba hahitaji kupata sare wala kufungwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka huu mchezo una umuhimu, japokuwa timu ya Kongo nayo TP Mazembe ina umuhimu nayo hii mechi kwa sababu TP Mazembe wameshashinda mechi. Kwa hiyo tukiangalia kwa haraka haraka hapo ni Yanga wana uhitaji mkubwa sana na hii mechi kuliko TP Mazembe. Kwa hiyo ina maana kwamba Yanga ili safari yao ya kwenda kupambania hatua inayofuata iendelee kuwa na kupumua Mechi hiyo anatakiwa wapate ushindi. Sasa sijajua hapo ushindi unaweza kupatikana kwa sababu wameenda Kongo. Kongo TP Mazembe tunaweza tukasema kwamba walikuwa wana changamoto ya kiuchumi, walikuwa na itilafu na bosi wao, lakini tukiangalia kwa performance yao, uchezaji wao, muunganiko wao, ni bado unaweza ukasema ni bado una uhai. Kwa hiyo tuseme kwamba Yanga kama Yanga imetoka nyumbani imeenda ugenini, kwa sababu ilipata nafasi ya nyumbani imeshindwa kuitumia, imepata nafasi ya ugenini imefungwa. Leo hii tena anaenda tena ugenini. Kwa hiyo yeye Yanga kama Yanga wanatakiwa huu mchezo wautolee macho, kwa sababu wakiangalia kwa wachezaji wao kwa sasa wamekuwa na presha kubwa, kwa sababu wamepoteza michezo miwili ambayo ina umuhimu. Kwa hiyo kwa haraka haraka naweza nikasema Yanga wawe makini kweli kweli na mchezo huu, kwa sababu TP Mazembe naweza ukasema sio timu mbovu au sio timu.
Okay, hali ya hewa nahisi kama haina tofauti sana na Tanzania, japo kuna baridi kidogo huku. Vipi hii inaweza kuleta athari yoyote kwa timu ya Yanga?
Kwa wachezaji wa Yanga mimi sioni kwamba hali ya hewa itakuwa na athari, kwa sababu hali ya hewa ya huku haina utofauti sana na nyumbani kwetu, kwa sababu nyumbani ni baridi kidogo, joto kidogo. Hata huku pia ni hivyo hivyo, japokuwa kuna sehemu kuna baridi kidogo, lakini baridi lake ni la wastani. Tofauti unaweza ukasema kwamba labda umeenda kule Uarabuni, lakini huku kwa wenzetu huku kidogo joto joto lipo na hakuna utofauti wowote na nyumbani, lakini ni wao tu wachezaji kuwa na morali na kucheza huu mchezo kuwa kwamba ni hali na mali, wapambane, watoke jasho la damu ili mradi waweze kupata ushindi kwenye mechi hii.
Mwalimu amekwenda na mshambuliaji Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Hawa ndio wachezaji ambao watapewa majukumu ya umaliziaji. Namna gani unaona uwepo wa Jean Baleke kama na yeye angepewa nafasi, kuna lolote lingeweza kutokea?
Kwa Kennedy na Mzize mimi naweza nikasema ndo mpango uliobakia wa kocha, kama nilivyosema mwanzo kwamba Baleke hayupo kwenye mfumo wa kocha, kwa sababu tukiangalia nafasi alizozipata hajaonyesha wanayanga kwamba yeye ni Baleke yule ambaye alikuwa TP Mazembe au ni yule Baleke alikuwa Simba. Mimi naweza nikasema kwa hao maforward walioenda wanaweza wakafanya kitu kama kocha akiwapanga vizuri.
Neno lako muhimu la mwisho, nini unaambia wachezaji wa Young African kuelekea mchezo huu?
Kwanza kabisa wachezaji watambue kwamba huu mchezo ni muhimu kwao. Hicho kitu wakishakitambua na imani wanaweza wakacheza kwa morali kubwa. Afu cha pili wapunguze pressure kwa sababu wametoka kupoteza mechi mbili, na hizo mechi mbili ni za umuhimu sana kwao. Kwa hiyo wamepoteza mechi mbili, watulize pressure, watulize akili zao, mawazo yao yote yawe kwenye kupata ushindi mechi hiyo inayokuja.
Yes, sisi bado tupo Lubumbashi jijini Kongo. Tukiendelea kukata mitaa, tutakuletea kila kitakachojiri kutoka Kongo. Si mbali mchezo wa Yanga unapochezwa na jijini Goma. Nikisema Goma, wale watazamaji wa movie wengi watakuwa wanapajua eneo ambalo vita ilipigwa mara kwa mara, waasi walikuwa wakikimbilia. Mimi niseme tu endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukujuza. Mangala TV, burudani bila kikomo. Asante kwa kufuatilia, dondosha komenti yako chini, tuambie unatupata ukiwa wapi. Asante.